Mwezi ujao, mwezi wa tano, tunakusudia kuzindua hospitali yetu ya wilaya, watu waanze kunywa dawa hapa katika hospitali mpya kabisa ambayo nadhani majengo yake mnayaona. Yalikuwepo maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, yameanza kutekelezwa nayo katika hatua nzuri, na tuna imani kwamba ifikapo mwezi wa tano mwaka huu mradi huu utazinduliwa. Mradi wa pili mkubwa ni mradi wa maji ambao utazinduliwa mwezi wa sita, yani katika maana ya mwezi Juni mwaka huu, hapo mbele tu, sio siku nyingi. Pia utazinduliwa, watu wa Mwanga wataanza kunywa maji safi na salama katika mradi huu mkubwa na wa kihistoria wa zaidi ya bilioni 300 ambazo zimeletwa na serikali ya CCM. Mheshimiwa Makamu wa Rais alipokuja kwa nia ya kuhakikisha kwamba fedha ya serikali inatumika vizuri na pia wanamwanga wanapata huduma kutoka katika majengo yaliyo katika viwango, yako maelekezo ambayo alitoa kwenye upande wa kurekebisha milango na mambo mengine ambayo aliona kwamba hayakukaa sawa sawa. Wataalamu wetu walikutana pamoja, wakayatazama, wakayabaini na wanafanya marekebisho. Mimi nimetoka kuangalia sasa hivi urekebishaji sasa uko katika hatua zile za mwisho mwisho. Na lingine ambalo lilitolewa maelekezo ilikuwa ni juu ya matumizi ya fedha. Ilikuja tume maalum kutoka TAMISEMI imeshafanya kazi yake na tunasubiri taarifa. Hata sisi watu wa Mwanga, mimi kama mbunge, halmashauri na kila mtu angetamani kwamba fedha za serikali zinazokuja ziwe zimetumika vile ipasavyo. Kwa hiyo pale panapokuwa na mashaka, kujiridhisha ni jambo la kawaida kabisa ambalo hakuna mtu anaweza akalipinga. In any case, kwa kweli mimi namshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa sababu ziara yake ilileta changamoto ya kufanya marekebisho na pia kuongeza kasi ya mradi kiasi ambacho kama nilivyokuambia mwezi wa tano mwaka huu, yani mwezi ujao, huu ni mwezi wa nne, mwezi wa tano mwaka huu watu wanaanza kunywa dawa katika hospitali yetu ya wilaya, ambalo ni jambo la kihistoria, ni mradi wa kihistoria na ni mmoja kati ya miradi ya kimkakati ambapo siku niliposimikwa kuwa na wazee kuwa kiongozi nilipewa mmojawapo huo mradi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba mwaka huu nitaona huo mradi ukiwa umekamilika katika mwaka wangu wa nne wa uongozi, nikiwa bado nimebakiza mwaka mmoja ndani ya kipindi cha kwanza na miaka mingine mitano 10 mbele ya vipindi vijavyo ambavyo wanamwanga watanipa na hakika. Ni faida tu ya kuwa na mbunge ambaye ni mchapakazi. Ndio maana tuna hospitali mbili. Hospitali hii haikuwa katika mfumo wa kawaida wa budget, ilikuwa ni special, na watu wengi wamethibitisha kwamba maeneo haya special ni yale ambayo kwa kweli kulikuwa na upiganaji wa mbunge muhusika, lakini pia usikivu wa serikali. Kama utakavyokumbuka, tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2021 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuja pale uwanja wa chuo cha ushirika Moshi, niliamsha hii hoja ya hospitali ya wilaya, na yeye ndiye aliyetamka siku ile kwamba hospitali hii ijengwe hapa, pamoja na kwamba tuna hospitali nyingine ya wilaya ambayo iko mlimani. Kutokana na mahali ilipo, wanamwanga wengi walikuwa wanashindwa kufika pale kupata huduma. Kwa hiyo akasisitiza kwamba hospitali ile itakuwepo ya pale Usangi, hospitali ya wilaya ambayo imetulea toka mwaka 79 ya wilaya ilipoanzishwa, na hii hapa itakuwepo pia kwa ajili ya kutibu watu, kwa sababu ni ukweli usiopinga kwamba idadi ya wananchi ambao tulikuwa nao mwaka 79 na leo ni tofauti kubwa sana. Ni sasa hivi watu wameongezeka, kwa hiyo na huduma lazima ziongezeke. Na sio hii tu, ukienda kule kwa Koa kuna hospitali binafsi ya Profesa Ngoma ambaye inatoa huduma za kibingwa, na kwa vile serikali ya CCM iko katika harakati za kukamilisha mpango wa bima ya afya kwa wote, maono yetu sisi yalikuwa ni yale yale ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alisema anaifungua Tanzania, sisi tukasema tunaifungua Mwanga. Kuifungua Mwanga ni pamoja na kuwa na huduma zile ambazo zinatakiwa kwa binadamu. Tunaakisi kile anachokifanya Mheshimiwa Rais, sisi hapa tunatekeleza katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tutakuwa na hospitali mbili zenye hadhi ya wilaya kama ambavyo Dodoma ilivyo na hospitali za rufaa tatu hapo hapo Dodoma, au Dar es Salaam ina hospitali zenye level ya mkoa tatu na za rufaa nyingi. Kwa hiyo huduma inakuja kadri idadi ya watu inavyoongezeka. Tumepata milioni karibu 600 kwa ajili ya vifaa tiba na zaidi ya nusu ya hivyo vifaa tiba imeshawasili tayari. Kwa hiyo hospitali itakuwa na vifaa vya kutosha. Awamu ya pili tukimaliza hii, tunakusudia serikali itatuletea fedha kwa ajili ya kujenga jengo la magonjwa ya dharura, Emergency Medicine Department, ambayo inahitajika sana kwa sababu hapa ni barabarani, kama maajali ajali yakitokea na kadhalika. Tuna ekari 54 hapa pointi tatu. Kwa hiyo eneo lipo kubwa la kuendeleza hizo huduma nyingine ambazo zinakusudiwa kujengwa, lakini pia ndoto yetu ni kwamba kipindi kijacho hapa tuwe na chuo cha waganga na wauguzi, na hatuna mashaka kwamba tutafanikiwa kupata tu tukikamilisha hiyo awamu ya kwanza.